Ile kazi uliyoweza kunipatia tayari nimeshaimaliza.
Vizuri. Vizuri sana shujaa wangu. Lakini kuna kazi nyingine nataka nikupatie.
Ni kazi gani hiyo mkuu?
Kuna kijana ananisumbua. Kwa hiyo nataka uniletee. Nataka nimuoneshe mimi ni nani. Mimi ni mwamba. Mimi ni mlingoti uliokomaa. Mimi ni mtu ambaye anayajua maisha kuliko vijana wote. Kwa hiyo basi, nikisumbuliwa na mtoto mdogo naonekana nimedharauliwa sana kwenye ulimwengu. Sipendi dharau. Naomba uniletee. Ukishindwa niletee hata unyayo wake.
Sawa.
Nakuamini sana shujaa wangu.
Kaka. Kaka. Kasengo. Kaka. Halo kaka. Kaka, kwani upo wapi? Jana usiku tumesikia kelele, nimetoka nje, haupo. Nimekuta mlango wako uko wazi. Leo asubuhi nasema nije niangalie kama haupo, na naita, kumbe na wewe mwenyewe haupo, unanipigia simu. Au uko wapi kakaangu? Umeenda wapi? Una tatizo gani? Sasa Kasengo, nisimwambie mtu eti mahali ulipo. Basi niambie una shida gani kaka? Sawa, basi niambie upo wapi tu. We Kasengo.
Kiongozi wangu, mimi niombe jambo moja. Najua mlimpatia nafasi mdogo wangu, lakini mdogo wangu ndo kama hivyo mpaka sasa hajulikani wapi alipo. Na tumemtafuta kadri tuwezavyo, lakini tumeshindwa kujua wapi alipo. Na nimeona kwamba hii nafasi isiende bure, isiende hivi hivi. Ndio maana nikasema kwamba ninaomba ombi au ninatoa ombi kwamba hii nafasi mlimpatia mdogo wangu, naomba basi muihamishie kwa Wema. Yaani mumpe Wema, kwa sababu Wema anaonekana kabisa ana vigezo vyote, na ana uhitaji wa hii safari. Kwa hiyo ndio maana nimeona nikutafute nikueleze hili jambo kwamba ninaomba, yani mchakato huu mukae tena chini mufikirie kwamba sasa hivi mumfikirie Wema, yani mumpitishe Wema yeye ndo aweze kwenda hiyo safari.
Kwanza kabisa mimi nipende kukupa pole. Na hii pole ni kwa sababu mpaka sasa hivi hatujui huyu mdogo wako ameelekea wapi au yuko sehemu gani. Kwa sababu kila mtu amekuwa akijitahidi sana kutokana na nafasi aliyokuwa nayo kumtafuta. Wewe umepambana kwa nafasi yako, lakini pia sisi kama wawakilishi wa serikali pia tumepambana kwa nafasi yetu kufahamu mdogo wako ameelekea wapi. Lakini kwa bahati mbaya sana mpaka hivi sasa hatujajua yuko wapi. Lakini umesema hii nafasi tumpe nani?
Nimesema hii nafasi kama ingekuwa ni vizuri zaidi tungempatia Wema.
Wema huyu huyu au Wema gani?
Ni Wema huyu huyu ambaye unamfahamu kiongozi.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua hata tausi, yule ndege tausi yule, ye mwenyewe haoni uzuri wa ule mkia wake na zile rangi nyingi zilizokuwa zimejipanga panga pale. Ye mwenyewe haoni hilo. Ila watu wa pembeni sasa ndio wanasema, oh, ndege tausi mzuri, ana rangi nzuri. Unajua Na mimi nakwambia leo, wewe Wema, wewe mzuri. Wewe mwenyewe unaweza usijione au watu wengine wote wanaweza wasilione hilo. Lakini mimi sasa kama mtu wa pembeni, aha, wewe mzuri bwana. Na nikwambie kitu kimoja. Mimi niko na wewe yani bega kwa bega kuhakikisha hii nafasi ya wewe kwenda kusoma nje unaipata. Nitakaa na mwenyekiti na wajumbe wote pale na mabalozi, nitaambia sikilizeni, kuna mtu anaitwa Wema. Huyu yeye alipata division 1 zote, maarifa jamii si nini zote alifaulu. Huyu anatakiwa akae pale juu, mtu wa kwanza kabisa kwenda Ulaya. Na kama kungekuwa kuna uwezekano hata siku ya kwenda Ulaya kwenye ndege pale, hapa anakaa rubani, hapo unakaa wewe. Lakini sasa hapa wewe nikubalie, sawa? Toa kitu upate kitu, sawa? Na mimi sitaki wewe utoe vile vitu ambavyo napewa na mimi pia na serikali. Hapana, nataka utoe vitu ambavyo mimi siwezi kupewa na mtu mwingine. Au wewe unaonaje hiyo?
Kumbe unazunguka. Ni unataka kitu kutoka kwangu.
Sasa hivi unajua hiyo nafasi ni ya umuhimu kiasi gani wewe? Wananchi wote hapa, kila mtu anayegombania hiyo nafasi. Kibaya zaidi sasa, hata wasiokuwa na vigezo wote wanapambania kupata hiyo nafasi. Lakini mimi nimekaa, nimekukingia kifua nga so, hii nafasi ya Wema. Wewe fanya hivyo bwana.
Sikia nikwambie kitu. Hao uliowadanganya wote, ushawapa nafasi. Maana umekuwa ukiongea mno. Toa kitu upate kitu nikupe. Kwa hiyo kumbe wewe unataka ulale na mimi. Baada ya kulala na mimi ndio unipe safari tiketi ya kwenda mimi huko nje, si ndio?
Sio hivyo. Yaani sio hivyo kabisa. Wewe labda umenielewa vibaya, lakini mimi nina lengo zuri tu kukusaidia. Kwa sababu ukienda kusoma ile elimu utakayoipata itakuwa ni kwa faida yako wewe. Wewe huwezi kunikumbuka. Mimi mwenyewe wakati nasoma shule ya msingi nilikuwa na walimu wangu, leo wako wapi? Mimi napambana na maisha yangu na watu wangu wengine. Kwa wewe sasa ukishafanikiwa kwenye elimu yako, utakuwa unapambana wewe na maisha yako, sio mimi. Usilete malingo bwana. Hii nafasi ujue watu wengi wanaitaka ujue. Mimi nitakunyima ujue nimpe mtu mwingine. Oh, wewe hebu fanya mambo bwana.
Sikiza nikwambie kitu. Mimi ni mtu mzima, afu najielewa. Hebu niangalie vizuri. Umeanza kunisifia, oh sijui ni mzuri, sijui mteke tausi, sijui ni na nini, oh toa kitu upate kitu. Yaani wewe umewadanganya wengi mno. Ukafikiri na mimi wema, kwa sababu jina langu ni Wema na mimi nitakutendea wema nikupe kama unachokitaka wewe. Ipo hivi. Hii safari ambayo naihitaji mimi, vyeti vyangu vinanitosheleza mimi kwenda. Sio lazima mimi nikalale na wewe. Kwa sababu wewe ungekuwa ni katibu mwenye akili, basi ungekuwa una akili. Na ukaangalia vyeti vyangu ukaviona mimi ni viko haki. Yaani havina makona kona, si mpaka ulale na mimi, mpaka ufanye na mimi, ungenipa mimi hiyo nafasi ya kwenda mapema tu. Lakini kwa sababu wewe ni tamaa zimekujaa, ni malaya vile vile, unataka kwanza ulale na mtu ndipo umpe kitu. Hapa umechemka.
Aha. Sasa hapo nimekuelewa. Mimi mwenyewe binafsi sipendi nikimtongoza mwanamke anikubali hapo hapo. Au kesho si kesho kutwa tuonane afu unashangaa kashakuja geto. Hapana. Napendaga sana tuzungushane zungushane. Unaenda huku unaenda huku. Kuzungushana kule ndo furaha yenyewe ya mambo. Kwa mimi nakuelewa vizuri. Sawa, najua tu kuna siku mambo atakaa vizuri. Au unasemaje? Acha malingo bwana. Acha malingo kabisa. Na nina imani siku kija kujua kuwa maisha ni ya kwako lakini mazishi ni ya kwetu, utalikumbuka ile ambayo nakwambia.
Nilivyokuona, nilikuona wewe ni mkaka mzuri, una nywele nyingi, nikajua hizo nywele unazitumia nazo akili zako zitakuwa nyingi kama ulivyokuwa na hizo nywele. Lakini kumbe hata hamna. Ni bora ungekuwa na kipara alafu na hizo nywele zote ukazitoa. Kidogo ningesema kwamba umenyoa akili huna. Mimi ninajielewa. Tena kuanzia muda huu ufute kwenye akili yako. Tena ukome, ukiniona nione kama sijui umemuona nani. Na mimi sio wa kudanganyika kipumbavu kama hivyo. Mimi vyeti vyangu vinaniruhusu kwenda popote. Kwa hiyo wewe huwezi kunidanganya.
Ngoja tuone.
Labda huu ndio utakuwa mkate wa kwanza mgumu mbele ya chai. Haya. Ndugu yangu wewe Zumba wewe. Kuna kitu sasa nimejifunza. Kumbe wewe huna hata shukrani wewe. Wewe unadhani ile nafasi ambayo tulimpatia mdogo wako kila mtu anaweza kuipata, si ndio? Ile nafasi sio kirahisi rahisi kwamba huyu anaweza akatoka, huyu akaingia, huyu akatoka, huyu akaingia. Hapana. Zile nafasi za kusoma zinakuwa zina utaratibu wake. Na wewe kabisa unajua wazi kwamba mdogo wako hakuwa na sifa za kwenda kusoma nje. Lakini sisi sasa, kwa sababu wewe umekuwa mmoja kati ya vijana ambao unasaidia sana katika masuala ya kiserikali, masuala ya kampeni na usafi usafi pale ofisini, tukaona tukupe hiyo nafasi iwe kama sehemu ya kulipa fadhila kwako. Lakini sasa wewe leo umekaa kwa sababu mdogo wako sio yuko wapi, sio ameondoka, wewe eti oh, ile nafasi mchukue mpe Wema. Kweli? Sio rahisi hivyo bwana. Sio rahisi hata kidogo. Alafu ile nafasi inatakiwa waende watu ambao wamekizi vigezo vyote. Masuala ya education. Unaangalia 1 2 3 unajua okay, huyu Rashidi Shabani anafaa kwenda Ulaya. Aya, Wema ana vigezo gani Wema? Nikimwangalia tu kwa kawaida tu hivi, hana kigezo hata kimoja. Labda tu kwa sababu anapumua, kwa hiyo naye anaweza kwenda kusoma. Lakini vile vigezo venyewe vile vya Wizara ya Elimu.
Lakini kiongozi, mimi mbona Wema kanionyeshia vyeti vyote, yani vyeti vyote vile ambavyo nyinyi mlivyokuwa mnasema kwamba vinahitajika. Yeye amenionyeshea na nimeviona. Kwa hiyo nikasema kwamba anafaa, anakizi, yani amekizi vigezo vyote ambavyo nyinyi mlikuwa mnavihitaji. Au kama mnaona kwamba hajakizi vigezo, basi naomba basi mfanye kama mlivyofanya kwa mdogo wangu, mkampa tu nafasi, yani mkamfanya nafasi ya upendeleo tu, mkampa yeye ili mradi aweze kwenda, kwa sababu unajua mtu akiwa na nia na kitu juu, basi mtu anakihitaji kweli, yani anaonyesha kabisa nia kwamba anahitaji safari yeye aende.
Unachokisema ni kweli. Huenda wewe ukikaa sasa na vyeti vyako, wewe Zumba una elimu gani wewe ya kujua huyu mtu ana elimu kubwa au elimu ndogo bwana? Wewe kazi yako unakuja ofisini pale unasaidia saidia vikazi unaondoka. Sisi ambao tunafanya kazi sasa na Wizara ya Elimu ndio tunajua huyu mtu ana vigezo au huyu mtu hana. Na Wema alivyo mjanja mjanja, unaweza kukuta hata hivyo vyeti vyenyewe hivyo fake alivyokuonesha. Yale mambo ni mchakato mrefu, ni process. Sisi ambao tunafanya kazi sasa na Wizara ya Elimu ndo tunajua. Tunachukua vyeti vyake, tunaingiza kwenye laptop pale, tunaangalia tata 1 2 3 4, huyu mtu anatakiwa kwenda Ulaya. Haya, Wema ana vigezo gani Wema? Kwamba wewe sasa hivi unajua sasa kwamba huyu vyeti vyake hivi ni fake, huyu vyeti vyake ni original, eh? Kweli Zumba? Yani wewe bwana wewe, mimi sikutegemea kabisa kama unaweza kuwa na akili kama hizo ndugu yangu. Mimi nadhani hilo haliwezekani. Hilo haliwezekani kabisa. Tungeangalia tu kama labda kuna mambo mengine tuzungumze. Lakini hili la Wema kwenda Ulaya hawezi kwenda.
Basi sawa kiongozi, mimi nimekuelewa, lakini mimi nitazidi kutoa ombi langu au kukupa ombi langu. Yani mimi naelewa kuwa yani haiwezi kuwa rahisi hivyo, yani kwa mara moja tu kuja kukwambia na ukakubali, ila na imani pia ukiwa unakaa chini na unafikiria ili jambo langu, basi utaingia japo hata na roho ya huruma, utaweza kunisaidia. Yani hebu kaa fikiria. Mimi nahitaji nikupe muda kiongozi, ili ukae chini ufikirie, na hata kama ukimfikisha mwenyekiti naye mkakaa mkajadili, mkaona kwamba hili jambo limekaaje, ili mradi muweze kunisaidia. Huyu mtu ana uhitaji sana, kwa sababu Wema ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo nimeona ni heri yeye apate nafasi, kwa kuwa mdogo wangu haonekani, hatujui wapi alipo, basi isiende bure, tumpatie yeye hii nafasi Wema.
Sawa, mimi nisikukatisha tamaa ndugu yangu. Nitaendelea kupambania. Lakini sasa ukae kijua kabisa kwamba hii ni kama tuna beti mechi ya Simba na Yanga, tuna place beti, tunaweka 500, tunasubiri matokeo yatakujaje. Kwa ila mimi sasa kama Muhindi sidhani kama Wema ana vigezo vya kwenda kusoma nje. Sidhani hata kidogo. Yaani sifikiri kabisa. Lakini ngoja nikushauri kitu kimoja. Huu muda ambao umekaa unampambania Wema, ungewekeza kumtafuta mdogo wako. Ungemtafuta mdogo wako mjue maisha yanaendelea vipi. Achana na Wema bwana, huu upuuzi.
Nini omayo? Bana kaka safari kamekuwa kagumu kabisa. Sijui nielekee hivi. Maana huku nilikotoka nako umbea mwingi, huku nako ndo kabisa. Bora niende hivi. Huku naona kuna mambo mazuri huku. Kwanza ndugu yangu niseme kwanza jambo la jema sana na kukutana na wewe. Unaona kaka mkuu? Yaani mkuu ulikuwa kuja nyumbani kwako.
Basi subiri nitafute panga ni ukate mguu wangu.
Ukataje sasa mkuu wangu? So kihivyo.
Basi nilikuelewa vibaya. Niambie.
Yaani huu mkuu ulikuwa unaleta umbea nyumbani kwako. Yaani kuna umbea umenikaa hapa.
Wewe. Usiniambie Niambie, nielekeze.
Na umbea huo ndugu yangu mtamu.
Niambie huo umbea gani huo?
Sikiliza sasa nikwambie. Mwanzo si nikaona kina Sengo mwanangu amebeba mwili anaenda kuufukia.
Wewe mama,
Nilivyowafuatilia, kuangalia angalia mwanangu nikaona wameingia kwenye likichaka. Nilipoona wameingia kwenye likichaka, wakafukua, walipofukua baadaye wakauchukua ule mwili wakaufukia.
Wewe. Ikawaje?
So walivyoondoka sasa, nikasema ngoja nisoge nikaangalie nini wamefukia. Mama, nilichokutana nacho Mungu ndo anajua.
Umeona nini?
Unajelo hapo.
Ila sina bwana. Hebu nihadisie, mbona nikashakatisha sipendi. Tuendelee.
Usitake vya bure mbwa wewe. Una buku hapo?
Sina bwana, mimi niko mweupe, nitakugea hata baadaye.
Hiyo bado unanipa kweli au ndo?
Ndio nakupa, malizia.
Sawa. Hilo nipe hela yangu.
Sawa.
Nilipoanza pale kufukua. Mwanangu nimefukua ya kwanza, nimefukua ya pili, ya tatu. Mama yo ayo chiwela kama shimo. No sangale nkomba baba.
Bwana mimi sikuelewi. Ongea Kiswahili bwana. Unanikera, unajua nitakupiga.
Nikaliona limkomba ndugu yangu. Tatizo wewe Kisukuma ungeenda hata Marekani ukasoma.
Hii inawezekana vipi? Watu wabebe mwili waende kufukia, alafu baadaye wewe unaenda kufukua, unakuta mgomba. Mbona unanivuruga? Unanichanganya? Sielewi hapo. Hebu niambie vizuri.
Lazima nikuchanganye kwa sababu huwezi ukanielewa. Umeelewa? Tatizo umekalia umpea mwingi.
Sasa hii habari lazima nikaisambaze, majirani wote wajue huu umbea, umbea wa moto, umbea mtamu. Leo nilikuwa sina habari, hapa nimeenjoy.
Ubebe. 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 Unimanene.
Bwana, mimi sikuelewi. Ongea Kiswahili basi.
Nalikwe taarifa jongwela ka mtu. Nokubulaga. Nakwambia kwamba hivi, nikikusikia hizi taarifa umeenda kumwambia mtu, mimi ama zako ama zangu, huo mdomo wako huo utakuwa ndoa yangu.
Bwana Juma, bwana Njenje mwenyewe. Mimi nilikuwa nakutania tu. Mimi sasa hivi mimi nimekaza fiji langu zima, kompresa zima na kifua pia na kolomelo kama mwanaume. Kwa hiyo sasa hivi naweza kukaza.
Wewe usinichanganye mafaili mimi. Hivyo kweli mwanaume
Mimi mwanaume bwana.
wewe? Mwanaume kamilika?
Nimekamilika kabisa.
Una uhakika?
Au nikuonyeshe?
Hapana, sio kwamba unionyeshe wana nafikiri mimi hilo sina. Ninalo hata mimi.
Nikajua yako kama ya bonge.
Kama bonge. Mbona kama nakuona kama nani? Geuka kidogo.
Oa, Njenje, heshimu heshima. Umenielewa sijui? Heshimu heshima. Chula maji we.
Sawa, hapo kweli maana tumezoea kuwaona wanawake wenye vishundu wale wa TikTok wale. Yaani sasa hivi mtandao wazi wazi wanawake matako nje nje. Si unajua tena nikajua nawe unacho kishundu. Sikiliza nikwambie sasa. Kama ni hivyo hakuna neno. Hilo tumemaliza, sawa?
Sawa.
Kasim kanaita. Kasim kanaita, ngoja kwa nikasikilize. Mjinga wewe. Sasa sikiliza. Aka kamchomba kananipigia, ngoja nikawahi kule. Nikisikia umeenda kumwambia mtu, nokobolaga.
Simwambii mtu. Wewe nenda wai simu inaita.
Naenda ndo nakwenda hivyo.
Sawa.
Mchomba nakuja mchomba.
Hey! Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Hivi Makengeza ana akili kweli? Hivi mimi nikae nili jambo nisiende kumwambia mama Ashura naombea moto nitakuwa sina akili. Yule Makengeza kanichukuliaje? Heya! Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Heya! Mbaya umbea huko majirani. Acha nikafikisha umbea.
Ni kwanza naomba kwanza unielewe na wala usichukie, usikasirike kwa kile ambacho ninachokwenda kukwambia. Ni kwamba nimeongea na katibu leo, lakini nimejaribu kumwambia ile swala lako la kujaribu kukupatia wewe nafasi ili mradi uweze kwenda huko, lakini katibu amesha kutokukubali. Na nimemwambia kwamba mbona Wema ana vyeti vyote ambavyo nyinyi mnavyohitaji na nimeviona kabisa. Akaanza kuniambia kwamba wewe Zumba una elimu gani ya kukagua vyeti sijui nini, una uwezo gani wa kukagua vyeti wewe? Nikamwambia mbona Wema yuko vizuri tu na ana nia ya kutaka kwenda huko. Lakini niambia kwamba Wema kwamba hawezi kwenda huko kwa sababu hana vigezo. Sasa sijui ni vigezo gani ambavyo yeye anavihitaji au wao wanavihitaji, lakini vigezo ambavyo vimeonyeshwa pale kwenye fomu ni hivyo ambavyo wewe unavyo, lakini katibu amekataa kata kata. Yaani hataki kabisa ni kutoa hiyo nafasi kwa ajili yako. Sasa sijui hiyo nafasi hataka sijui kumpatia nani. Ni bora mdogo wangu angekuwepo, yani yeye ndo angeenda hiyo safari. Lakini mdogo wangu yeye ndo hayupo na hatujui wapi alipo. Lakini nimeomba swala lako kuhusu wewe tu, amegoma kata kata. Sasa sijui kuna nini au sijui anataka kumpa nani hiyo nafasi.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Lakini nikuahidi tu kitu kimoja, wewe si mjeuri. Wewe bwana, ya mambo unajifanya unayaweza sana. Sasa nikwambie kitu kimoja tu. Kitu hichi kimoja. Wewe hata ufanyaje na kuhakikishia utarukaruka tu kama maharage, lakini hutoenda kusoma nje. Akili yako inawaza wewe utatoa hela, si utafanyaje, utaongaonga sana pale ofisini ili upate nafasi. Tutaona sasa kama utapata hiyo nafasi. Mimi ndo katibu. Tutaona.
Tusubiri tuone. Wakati unasubiria kuona, mimi nakusubiria tuone wote.
Sawa.
Sitotoa shilingi 100, sitotoa chochote, na utaona kwa macho yako mimi nikiondoka. Na nitakufanyia hivi.
Siku ukiondoka, na ndo siku hiyo hiyo mimi najiuzulu. Siku ambayo unaondoka unaenda Ulaya kwa nguvu zako binafsi bila kutumia mimi winga teleza katikati pale hujanitumia. Siku hiyo ambayo unaondoka mimi najiuzulu.
Nitakukumbusha. Nikirudi nikikukuta bado upo kwenye nafasi yako ya ukatibu, nitakukumbusha maneno kwamba nimekwenda pasipo kutoa chochote. Na hao wapumbavu ulikopo unawadanganya, utabaki nao. Ndio alivyokuambia, si ndio? Ni mshenzi. Ni mshenzi, tena mshenzi wa tabia.
Sasa hapo sijakuelewa. Una maana gani kusema kwamba yeye ni mshenzi? Yaani kuna nini hasa au amefanya nini kikubwa mpaka unafikia hatua ya kusema kwamba yeye ni mshenzi?
Ni mchafu. Na nilijua hawezi kukubali kwa sababu amenitongoza na nimemkatalia. Baada ya kumwambia ukweli kwamba yeye ni mpumbavu, wasichana wote amewadanganya hivyo hivyo. Nitakupeleka Ulaya, nitakupeleka pale, nitakupeleka si wapi, wameenda wangapi? Na nina wasiwasi aje mdogo wako anemng'ang'ania kwamba yeye aende, kwa sababu huenda hata mdogo wako ni kashawi kumtongoza.
Hebu sikia wewe. Yaani mdogo wangu hana hizo tabia. Yaani kabisa, yani mdogo wangu tabia hizo hana. Yaani mdogo wangu hajafikia hiyo hatua ya kusema kwamba eti atoe mwili wake au afanye hivi afanye hivi kwa ajili ya kwenda hiyo safari.
Mpaka hapa inapofika ni mimi nguvu zangu mwenyewe, nimepambana kwa nguvu zangu ili mradi mdogo wangu haende hiyo safari. Lakini unaposema kwamba eti mdogo wangu ametembea sijui na katibu, si katibu ametembea naye ndio maana anamtetea sijui ili mradi aende, hapana. Mdogo wangu, hizo ni nguvu zangu mimi ambazo nimefanya juhudi, jitihada mpaka mdogo wangu amechaguliwa. Lakini kusema hivyo, hapana, mimi hiyo sio kweli bwana.
Kwa sababu katibu ni mshenzi. Na najiuliza kwa nini amng'ang'anie huyo mdogo wako tu ikiwa hajalala naye? Na ndo maana anaweza kuwatongoza kila mwanamke. Yaani kila mtu anaenda pale ambaye ni msichana kashai kumrubuni kwa ajili ya hayo maneno. Nitakupeleka panda ndege, nitakupeleka sijui wapi. Wanaokubali ndo anambulia pua. Wanaokataa kama kina sisi hapa ndo anaishia kudharauliwa na maneno ya kejeli. Ni malaya.
Unajua mimi ninavyofahamu katibu wangu ni mtu safi. Yaani yuko poa kabisa yani. Hana hayo mambo. Sasa unaweza kuniambia kwamba eti katibu wangu anarubuni wasichana, sijui anatembea nao, anarubuni kwamba sijui akiwa nao atapa nafasi sijui ya kwenda huko. Mimi naona hilo swala hilo yani kama halina ukweli hivi. Kwa sababu katibu namjua. Mimi ndo nafanya naye kazi. Yaani namjua vizuri tu na utendaji wake wa kazi ni uko vizuri kabisa. Yaani anafanya kazi yake kiuadilifu kabisa yani. Yaani hayo maswala usingine labda wanamzushia tu. Unajua yule ni kiongozi, anataka wamchafulie tu ili mradi aonekane mtu fulani hivi hana maana, mtu fulani hivi wa hovyo, lakini kiongozi wangu ni mtu safi kabisa. Sasa sijui hayo maneno wewe unayatoa wapi kusema kwamba eti katibu wangu anarubuni wasichana kwa kuwa eti anawaambia kwamba atapeleka hiyo safari.
Mbona unamtetea sana wewe? Kwa mimi namsingizia yeye? Sasa ipo hivi. Mimi na yeye tumekutana hapa na hapa. Tumerushiana sana maneno. Ameweka mpaka viapo juu yangu. Sijui unanielewa? Na kama ile siku alianza kunitongoza mimi ningekuja kukuambia, mimi nakujua wewe. Huna hiki. Huna kifua. Wala huna hili. Ungemfuata. Ndio maana nilikaa kimya tu, sikukwambia. Lakini ni malaya.
Unajua wewe mami, hapo bado niko nje ya panda. Yaani ninaweza maneno yako nikayaamini au nisiyaamini. Kwa sababu yani bado unazidi kunichanganya kwa sababu katibu mimi namjua, haya mambo hana. Sasa hizo tabia ameanza lini? Na kama angekuwa anafanya hayo mambo, tungekuwa tushapata kesi nyingi pale. Kesi kibao zingekuja pale ofisini. Hakuna hata kesi moja iliyokuja pale. Ndio maana mimi ninashindwa kuamini kwamba ni ukweli kwamba katibu wangu anafanya hayo mambo. Kama angekuwa anafanya hayo mambo, tungeona kesi. Watu wangekuwa wakuja pale wanalalamika, lakini hakuna. Sasa iweje wewe unasema kwamba katibu wangu ni malaya, sijui mchafu hivi?
Tena nadhani nikawapumzisha wengine kidogo, lakini huyo katibu wako ndo nyoka huyo. Huyo katibu wako wewe ambao umebeba mgongoni ndo nyoka. Hivyo mbona uko hivyo wewe? Ah, hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo mimi uniamini, ila katibu wako ndo unamwamini, si ndio?
Mjomba, mimi naomba uniambie ukweli. Usinifiche chochote kile mjomba. Hivi kati yako wewe na dada Mwasi kuna nini yani? Kutokuwa na maelewano mazuri kati yako wewe na dada Mwasi. Yaani nini kinasababisha? Au chanzo ni nini hasa? Ni mpaka mnashindwa kuelewana. Miaka yote hii tumekaa ni hamna maelewano mazuri kabisa yani. Huyu anaongea hili, huyu anasema hivi, huyu anasema vile. Mjomba, nini shida?
Unataka kujua mengi, lakini kuna mengine naogopa kukwambia kutokana na umri wako. Mwasi ana kitu changu. Udugu hauwezi kuwa sawa nisipopata kitu changu kutoka kwa Mwasi.
Mjomba, nashindwa kukuelewa kwamba umesema kwamba ni kitu chako dada Mwasi amechukua. Ni kitu gani hicho? Eh? Amechukua nini kutoka kwako? Au labda alikuja hapa nyumbani kwako akaingia ndani kuna kitu akaichukua na Akaondoka nacho. Ni kipi hicho kitu chenye thamani zaidi?
Kitu. Na hicho kitu akinikabidhi mimi na yeye tutakuwa na undugu. Kwa hiyo nenda ukamwambie nahitaji kitu changu, asinichokoze na kunichokonyoa. Nahitaji kitu changu ili amani ipatikane. Bila kitu changu amani haiwezi kupatikana. Atakufa mtu hapa Zumba, atakufa mtu Zumba. Nahitaji kitu changu, mwambie. Kila siku ugomvi hautokwisha, utakuwa kama unaanza upya.
Mjomba, hebu niambie hicho kitu kina thamani ya bei gani alichochukua dada Mwasi? Hebu niambie, mimi niko radhi nihangaike, nifanye kazi zozote zile, nitafute hiyo pesa nikupatie, au nende nikanunue hicho kitu nikurudishie mjomba. Ni kitu gani hicho yani chenye thamani zaidi mpaka unasema kwamba hatuwezi kuelewana mpaka upatiwe hicho kitu mjomba? Hebu niambie mjomba, ni nini hiko?
Unaweza kunilipa uhai? Huo ni uhai wangu. Sihitaji pesa, nahitaji kitu changu. Tena ukamwambie sihitaji pesa wala kitu chochote, na hauwezi kukinunua kwa gharama yoyote. Kwa hiyo nahitaji kitu changu ili amani iendelee kuwepo, hekima na busara vijae katika ulimwengu huu. Nahitaji kitu changu. Tena umwambie kama kakutuma, ni bora mtu aniue nisiwepo katika hii dunia, lakini nipate mali yangu.
Mwakyoma, wewe ni bingwa sana wa kufuatilia watu wakubwa eh? Wewe ni jemedali kidume unayejua kufuatilia watu wazima. Sasa leo itakuwa ni usiku wako wa mwisho.